Simba Sports Club kuwakosa Bajaber na Musa Pinpin Camara Spiderman.
Ah, wanakosekana dhidi ya Nsingizini.
Hawa watakosekana Nsingizini. Kukipiga na Nsingizini kesho kutwa, kocha mpya wa makipa ndani.
Ah.
Ebwana Bajaber, Musa Pinpin Camara.
Ah. Ah. Yeah.
Nehi.
Kwa Bajaber hajacheza.
Ndiyo, kwa muda mrefu.
Hatujamwona kwenye mechi za mashindano ukiondoa labda mechi za kirafiki huko.
Ndiyo.
Nadhani panaweza pasiwe na shida, lakini kwa Musa Kamara mimi nimefurahi.
Umefurahi?
Yeah.
Musa Pinpin Camara kukosekana, Spiderman kukosekana kwenye mchezo wa Nsingizini na Simba Sports Club. Wewe unafurahi? Wewe ni mtesi wa Simba wewe.
Kabisa kabisa. Ah, hapana,
Nini shida wewe? Mtesi wa Simba wewe.
mi nimefurahi sana.
Wewe ni mtesi wa Simba wewe baba wewe. Unafurahia matatizo ya mtu, matatizo ya watu, matatizo ya timu inayopeperusha bendera ya Tanzania wewe nani wewe?
Kwa nini nimefurahi? Ni kwa sababu ni wakati wa kijana Mtanzania Yakub Muhammad kuaminiwa na mwalimu na kuonesha uwezo.
Ndio. Okay.
Yule unajua ni golikipa wa timu ya taifa ya Tanzania.
Ah. Ndio.
Kukaa kwake bench, kwa kweli moyo wangu unaingia unyonge, kwa sababu tuna AFCON na michuano mingi ya kimataifa.
Ah, okay, ndio. Yes, kweli kweli.
Kama atakaa bench, manake uwezo wake utapungua. Unajua mchezaji asipocheza hata angekuwa bora, kuna namna uwezo unaweza ukapungua.
Ndio.
Kwa hiyo ndio ile bwana kuvuja kwa pakacha.
Nafuu ya mchukuzi.
Kwa hiyo mimi niko tuna furaha.
Ila hujafurahia majeraha. Yani umefurahia tu kwamba yule bwana mdogo rafiki yako anaenda kupata nafasi.
Yes.
Aha. Wao wana Simba wanaweza kawa wamefurahia.
Kwa kweli hawajanielewa.
Aha.
Ni ngumu kueleweka.
Jamani, ni ngumu sana.
Lakini kwa kweli tunamwombea Musa Kamara apone.
Yes. Ndio.
Ila bwana Yakubu wakati ndio huu.
Wakati ndio huu. Fanya lile ambalo uliwaza kulifanya miaka mingi
Naam.
Ipi nyingine?
pale Simba. Anasema Pantev Nsingizini itakufa. Na huyu Pantev ni nani? Huyu ni meneja wa club ya Simba Sports Club, yeye akituhakikishia kwamba Nsingizini itakufa. Kwani
Baada ya usingizi ni kufa.
au baba huyu.
Shalom. Habari za asubuhi.
Ah, salama, tunamshukuru Mungu.
Ah, sawa bwana.